Hakika mambo haya yanapotokea, hakuna mtu ambaye anakuwa anafikiri kama jambo hili linaweza likatokea. Lakini tunashukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu ameendelea kugusa kufanyika faraja kwa familia ya Mheshimiwa Jaji Mgetta pamoja na askofu wetu Rose Mgetta. Basi pia ninao furaha kutambua uwepo wa Mzee Lema ambaye ni rafiki wa mzee wetu Jaji Mgetta, ambaye naye pia ameungana pamoja nasi kuja kutufariji na kututia moyo katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana Mzee Lema, karibu sana na Mungu akubariki.
Tuko hapa e Bwana kwa ajili ya kukushukuru kwa kila jambo ulilofanya katikati ya maisha yetu. Sante kwa ajili ya uaminifu wako. Hivyo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, kanene nasi kama upendavyo wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muda mzuri ambao Mungu ametupa tena. Nitambue uwepo wa majaji ambao wako mbele yetu hapa, pamoja na viongozi wengine wote wa serikali, pamoja na wachungaji, pamoja na majirani na waombolezaji wote walioko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Amen. Niko hapa mbele yenu kuleta neno la Mungu kwa ufupi, neno la faraja kwa ajili ya saa kama hii na siku hii ya leo ambao tuko hapa kwa ajili ya kufariji familia ya Mheshimiwa Jaji Mgetta. Ndugu zangu, kifo hakizoeleki. Hakuna mtu anayeweza kuzoea haya mazingira ambayo ndugu zetu na familia ya askofu wetu Mama Rose Mgetta anakopitia sasa. Kwa tuko hapa ili kumtia moyo. Hivyo basi, naomba nisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 16. Nasoma 116 mstari wa 16, 15. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niwatie moyo waombolezaji jioni hii ya leo kusema kwamba hatujampoteza Irene. Irene hajapotea. Irene amelala. Irene amepumzika. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 15 kupitia kinywa cha Daudi anasema ina thamani kama nini mauti ya wacha Mungu. Nataka kuzungumza nini? Nataka niseme na familia pamoja na waombolezaji, tusilie sana. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Irene hajapotea. Irene amelala. Irene tutamwona tena. Kifo kimekuwa fumbo. Hakuna anayejua siku wala saa. Irene tulikuwa naye ibadani Jumapili. Irene alienda kazini Jumatatu. Leo Jumanne, jana Jumanne tunaambiwa amelala. Tungejua siku ya kulala kwetu, siku ya kumaliza kwetu, tungejipanga. Lakini hakuna anayejua. Hakuna anayejua. Ndio maana wachungaji kila siku tunapiga kelele ibadani, kanisani, misikitini. Kwa nini? Ili tuandae mioyo yetu, ili tukae vizuri na Mungu. Tuko duniani, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anaweza kusema nilipanga niishi Tanzania. Sidhani yupo hapa.
Tulipangiwa na Mungu, tuko leo Tanzania, tuko hapa. Ninamaanisha nini kwamba tuko Tanzania? Ninachosema kwamba maisha yetu yamepangwa na Mungu. Wakati mwingine tuitamani Irene azeeke aishi miaka 120. Kwa sababu Biblia inasema mwanadamu sitashindana naye nani kama mnyama, akapunguza miaka kutoka 969 hadi miaka 120. Lakini leo miaka 120 kwa nini? Mungu atusaidie sana waombolezaji. Mungu atusaidie tumgeukie Mungu. Hata kama ingefikia miaka 100 bado nitamaliza muda. Kwa hiyo tunapopitia vipindi kama hiki, kwetu ni sauti ya Mungu kwamba tuko safarini kwenda kwenye mji wetu udumuo. Kule hakuna kodi ya nyumba, kule hakuna kiasi cha fedha ulionayo. Kule ni Mungu na watu wake. Jina la Yesu litukuzwe. Na kwa jinsi hiyo basi, tufanye nini kwenye hii dunia ambayo tumepewa muda, tumepewa kanema kwa muda mfupi? Tumkimbilie Mungu. Maisha yetu yamwishie Mungu. Wakati mwingine unaweza kukuta ni vizuri pia kupanga mipango mizuri ya muda mrefu, ni nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri kabisa. Na tunahamasisha watu tufanye kazi kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na kufanya kazi kwa bidii, unauandalia mwili chakula cha kutosha. Kuna chakula cha kujenga mwili, kuna chakula cha kulinda mwili, kuna chakula cha kutia mwili nguvu. Asubuhi lazima unywe chai. Wengine ugali, sante. Mtumishi wa Mungu hapa ananiambia yeye, jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu na jinsi ambavyo yeye amezoea. Amina. Ni kwa ajili ya kujenga mwili, ni vizuri kabisa. Na kila chakula kwenye mwili kina kazi yake. Sasa roho pia, roho ambayo ndio ina maisha ya umilele, ambayo inadumu milele, ama kulingana na maandiko tunaambiwa ama ikae mbinguni milele, ama ikae kwenye mateso milele. Hasa cha ajabu wanadamu, Mungu atusaidie. Ni vizuri, narudia tena kwamba ni vizuri kufanya kazi kwa bidii. Na hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Lakini cha kuhuzunisha, 24/7 tunaushughulikia mwili kweli kweli. Na pengine hata mtu akakopa hela yako akachelewa kurudisha, na uhasama umeingia rohoni, huna muda nako. Ngine bahati nzuri ikija sikukuu ya Krismasi utamwona kwenye ibada tena ile ya usiku, akimaliza amemaliza, ameondoka zake. Lakini yuko ambaye ametupa kibali cha kuishi kwenye hii dunia, ametuwekea kanuni ya kuishi humu duniani. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Ninaongea neno la faraja, pamoja na hili nalo ni la faraja. Jina la Bwana libarikiwe. Ametuwekea kanuni. Anasema tumewekewa mipaka tusiyoweza kuivuka. Sasa kama tunayo mipaka tusiyoweza kuivuka, maana yake tunayo maisha ya muda fulani yakifika. Na aliyetuweka ni mtawala. Akikupa moja anataka zirudi ngapi? Mbili. Tuna habari ya yule mtumishi, yule bwana alitoa talanta, kila mmoja akapewa cha kwake. Manake ni kama mtu ambaye ana gari yake amempa mfanyakazi ifanyie kazi, inasoma kila kitu kinachofanyika kwenye hiyo gari. Pengine ni gari ya kubeba mizigo, hujui kama ile gari imefungwa kidhibiti gari. Utapeleka mizigo sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, unarudi unaambia bwana nimepata trip moja tu. Anambia sawa. Wiki inayofuata trip moja, sawa. Siku ya kufunga hesabu anakuambia mbona naona hapa umefanyia gari yangu kazi trip 20, lakini umeniletea trip 5. Ndivyo maisha yetu yalivyo, watu wa Mungu mbele za Mungu.
Tutakapokwenda mbele zake hakuna cha kuficha. Uliishije duniani ili tukalipwe sawa sawa na tulivyoishi. Mungu atusaidie sana. Mungu akawe faraja kwetu. Mungu akawe faraja kwa mama yetu, mama askofu. Mara nyingi anatuhamasishaga, jamani, maombi, maombi, maombi. Na mara nyingi mazingira kama haya bila maombi, bila moyo wako kujaa nguvu ya Mungu, unaweza ukakufuru. Ukasema, Mungu, kwa nini singeondoka mimi? Lakini yote tumshukuru Mungu kwa yote, kwamba analopanga yeye huwa hakosei. Mwisho kabisa napoelekea kumalizia, ni vizuri sana kuwa na muda wa kazi ukafanya kwa bidii, na ni vizuri sana ukatenga muda pia kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri, anasema ina thamani kama nini mauti ya wacha Mungu. Kwa hiyo kwa habari ya rafiki yetu Irene, yeye amemaliza nafasi yake na ameitunza nafasi yake kwa uaminifu. Kitendawili kimebakia kwetu, tutamalizaje? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya waombolezaji. Mungu atusaidie. Ayubu anasema najua nalitoka huko bila kitu na nitarudi huko bila kitu. Anasema jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Anasema Bwana ametoa na Bwana amefanya nini? Ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndivyo tunavyotakiwa si wacha Mungu. Tunapokutana na jambo kama hili, ni kweli moyo unauma, ni kweli ni maumivu, lakini tumwombe Mungu ili atutie nguvu kwenye kipindi hiki, ili tuweze kuimaliza safari hii ambayo tumekutana nayo katika kipindi hiki, na Mungu awabariki. Amen. Inamisha kichwa chako ni mshukuru Mungu. Mungu mtakatifu wa mbinguni, sante kwa ajili ya neno la faraja. Sante kwa ajili ya sauti yako jioni hii ya leo. Ni kweli Bwana, sisi tu mali yako, na ulipangalo wewe hatuwezi kulizuia. Hakuna wa kusema hapana. Umetupa muda wa kuishi, kila mtu anajua miaka yake, lakini hatujui muda uliobaki. Bwana, majira na nyakati tulizo nazo kwenye nyakati hizi ni nyakati ambazo umeziita mwenyewe kuwa ni nyakati za hatari. Baba, endelea kutupa hekima ya kuzihesabu siku zetu ili tukamalize vizuri, e Bwana. Hivyo mfalme wa mbingu na nchi, tupe kuwa na amani hata katika hali hii, tupe kushukuru hata katika hali hii. Haijalishi katika mioyo yetu jambo hili linauma, lakini wa Mungu umetuagiza hivyo, na ukazidi kutuagiza kuwa tuwe na amani na watu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu awabariki.
Basi naomba tumpigie tena Bwana Yesu makofi kwa ajili ya neno zuri la Mungu, neno la faraja, neno ambalo limejaa matumaini, neno ambalo limeendelea kututia moyo katika kipindi na safari tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana.